Bora umekuja baba, eh? Wewe afadhali unaweza ukanisikia tukafanya mambo yakasogea. Huyu ndugu yako huyu, yaani vitu anavyovifanya wanawake anaoniletea, sijui ni wanawake wa wapi, yaani wanawake wa ajabu ajabu, sijui anawatoa wapi. Ana kazi ya kuzunguka tu huyu mtoto. Bora uambie na mdogo wako. Sikujua kama ungekuja jamani, umekuwa mkubwa. Nakumbuka enzi zile nikiwa nakulea ukiwa mdogo, eh? Mamako na babako walivyokufa wakaniachia, eh? Yaani ulikuwa unalia wewe, unalia.
Kwanza mamdogo, habari ya hapa, unaendeleaje? Mi nashukuru kwa kweli, ulinilea vizuri na ulinifundisha vizuri, japo kwa wakati mwingine kazi mamdogo, kazi. Hivi bado mamdogo hujaacha haya mambo, hmm? Unawafanyisha watu kazi mpaka mtu anapoteza direction yake. Ulikuwa unatunyosha na kazi, huyo ndugu yangu yalikuwa anakaaga tu, hmm?
Yaani baba, nisingekupiga usingekuwa hivyo ulivyo, na pia isingekuwa kazi usingekuwa hivyo ulivyo, eh? Yaani unang'aa. Yaani huyu ndugu yako hapa kazi ni kiguu na njia na wanawake, ana wanawake wawili hivi ninavyokuambia. Yaani hao wanawake anaoniletea ni matatizo matupu. Yaani huwezi kuamini eti baba, sasa hivi mimi nagombana na wakwe za kwangu, eh? Ukiwaambia hiki kama kuna huyo mmoja akili zote zimehamia huko nyuma.
Mama, wakati mwingine walegezee kidogo bwana. Mi nakujua mamangu, unajua kuwapeleka watu haraka haraka. Yaani mtu asiyekujua mamangu lazima kichwa kimuume, na mtu ambaye hajakuzoea lazima kichwa kimuume. Yaani hautakagi mtu uone mtu amekaa alafu anapokea mshahara hela yako. Na kuelewa mamangu, lakini sasa inabidi ili upate mzigo ambao ni mzuri, pia uwape likizo hao wafanyakazi wako. Wale nao ni binadamu, sio ng'ombe wala kuku wala bata.
Sasa Heri, bora umekuja. Mimi nina kitu ambacho nataka nikuambie, eh? Na wewe Heri, mpaka hapo umefika, hebu niambie, hauna mchumba yoyote huko? Haujaonana na binti yoyote huko ambayo unataka kuoa? Kwa sababu kama hauna, mimi tayari nina jina kwenye akili yangu ya binti ambayo utakayemuoa. Huko tayari? Kwa sababu nakuona wewe tayari umeshakuwa mkomavu, tayari unaweza kuoa, lakini si kuoni na mwanamke. Henry, hujawahi kuniletea hata mwanamke ukasema sasa mama huyu ni rafiki yangu, eh? Tokea nimekulea na kujua, una mke kweli Henry? Una rafiki, hmm? Ama basi kama hauna, sasa hivi mimi nikimbia nikaongea na rafiki yangu.
Mama bwana, wala hata usisumbuke. Mimi mchumba ninaye mamangu, eh? Japo tu hatujafikia malengo ya sisi kuweza kuoana, tunapelekana taratibu taratibu, na wakati ukifika mamangu wa mimi na yeye kuoana, nitakuletea mamangu. Najua unapenda wajukuu, lakini mbona sasa hata huyo ndugu yangu mwenyewe ye Bili ameoa, lakini sioni watoto huku nyumbani, ama bado Mwenyezi Mungu hajawajalia.
Sasa hicho ndo kitu ambacho nazungumzia, yaani kwa wanawake ambao wameoa Bili, hey, atasubiri sana. Wamama wengine wana wajukuu 10, wana wajukuu watano, wana wajukuu wawili, wanne, watatu. Basi mimi hapa sina hata mmoja. Yaani huyo Bili ni anachanganya mbariga huko nje, ni anatembeza mbariga tu, ni kutembea. Yaani ndugu yako akija, oh, utasema sijui amekuwa wale majambazi wa mkononi, eh? Ama wale majambazi wa mifukoni. Maanake mimi sielewi kazi zake, ana kazi za kutoka, na akija anakuja na wanawake wenye makalio makubwa makubwa. Yaani mimi ananichanganya, sijui anawatoa wapi. Yaani ukisema afadhali ya jana, oh, yaani anakuja mengine ya kushangaza zaidi. Shangazi, bora umekuja uondoke na mume wako, kwa sababu mimi nimechoka kumlea mtu mzima, na mtu mzima huyu ana viroja. Manake baada ya kumlea yeye, afadhali sasa huyo nitasema ni mjomba wangu, kaenda kaoa na kibinti kidogo, kaenda kuokoteza huko mtaani. Shangazi, wewe ako kabinti kwenyewe nikikupeleka ukakaona, wewe mwenyewe utashangaa sana.
Mjomba jamani, nywele zinavyozidi kuondoka na baki na upara na akili nazo zinaondoka. Nilijua labda mtu mzima atatulia, lakini shangazi yangu, vitu huyu mume wako anavyonifanyia mi mwenyewe sijawahi kuona. Mjomba na vituko jamani. Sasa mama, wewe mwenyewe ulikosea, ulimpa vitamu vitamu. Unajua huyu mume wangu ukimpa vitu vitamu vitamu anachanganyikiwa, hakumbuki tena nyumbani. Huyu ungetakiwa hakuna chakula, yaani ungeona hilo tumbo linavyomwasha, yaani tumbo linatetemeka, minyoo akicheza, yei, na hizo nywele zinacheza zinang'oka. Angerudi tu kule kijijini. Sasa ameniacha kijijini, mimi nafanya nini kijijini mwenyewe? Unajua huyu mjomba wako akili zake sijui alizipeleka wapi. Ha, mi nikajua mtu akiwa mzee anakuwa na busara, lakini sasa huyu busara zake sijui ziko wapi. Yaani amekaa kiajabu ajabu huyu mjomba wako. Afadhali useme wewe shangazi, sasa nipe mikakati, tunafanyaje ili aweze kuondoka hapa arudi kijijini, kwa sababu mi mjomba simtaki, na mimi nataka nikae kwenye nyumba yangu ni enjoy maisha yangu. Mimi nilitafuta maisha kwa ajili ya kuenjoy, japo ni kidogo, lakini sio kwamba nawafukuza shangazi, kwa sababu mimi nawapenda na nawahitaji. Lakini hiki kitu ambacho mjomba ananifanyia mimi sijamtuma aweze kufanya kitu cha namna hii. Kwa hiyo mimi nataka aondoke arudi nyumbani kwake. Wacha nikuambie mama, wala hata usijali, huyu mjombako atarudi tu nyumbani. Yaani nina mbinu ambazo nitazitumia za mjombako aweze kurudi. Kwa sasa hivi siwezi kukuambia, wacha kwanza nijaribu kuweza kumrudisha nyumbani, kwa sababu alivyokaa yaani utasema huku mjini sijui anapata vitu gani, kumbe ni akili za utoto tu. Yaani anaanza kurudi tena utoto. Sawa shangazi, mimi sina neno, lakini mjomba amenifanya nijute, tena nijute kweli kweli. Wakati mwingine hata natamani niwaite tuje tukae wote huku mjini tuenjoy maisha, lakini sasa kwa staili hii mjomba ambayo anaenda nayo, mi naona tu atakuwa anakaa kijijini basi. Kweli ananisaidia ninapomhitaji, lakini kwa safari hii mjomba ametia nongwa. Yaani mjomba ameniaibisha, amenivua nguo mjomba.
Hadija, nimekuita hapa ili niweze kukupa mwendelezo wa yale ambayo nimekuandalia, kwa sababu Hadija mtoto mzuri, yaani umeanza kunichanganya Hadija. Hadija una mambo mazuri, yaani ningejua hichi kifaa kina vitu ambavyo sijawahi kupata vitu adimu, we nisingekuacha Hadija. Sasa sikiliza nikwambie Hadija, kuna gari ambayo nimeiagiza kwa ajili yako. Hiyo gari utakuwa unaendesha wewe, lakini sitaki useme ni nani ambaye amekupa. Na pia ile nyumba najaribu kuifuatilia, Nikiipata nitailipia na nitakwambia sasa uweze kuwa tunakutana hata kule ndani ya ile nyumba. Tuache kwenda hoteli kwa sababu tunaweza tukaenda hoteli tukashtukiwa.
Hayo si ndo maneno sasa. Yaani mimi nikisikia hivyo moyo wangu wadadarika, kwa sababu hata huyo mke wako amenifika hapa. We baba mkwe, wala hata wasikusumbue. Ile mashine ambayo mke wako anaileta kule nyumbani, yaani ni mbovu, ananiona mimi mbovu, lakini yule aliyempeleka, he, shughuli kaipata. Mwanamke atulii, baba mkwe, mwanamke anadanga. Yaani amekuja kumdangia hadi shemeji yake. Namjua yule mtoto wa mamangu mdogo, lakini mimi nimemwacha. Watakutana na yule mama mkwe kilingeni, yani watabomoana wale. He, atafikiri kwamba alikuwa anamchezea chezea Hadija kidogo, mimi nilikuwa namstai. Namwacha hapo, naenda na shughuli zangu, lakini yule ana dogo. Haya, wale tuwaache baba mkwe. Lakini mimi nimefurahi mpenzi wangu, eh? Nimefurahi sana baba mkwe, wewe kuweza kunisaidia mimi. Yaani hiyo gari ikifika, he, Hadija mimi sijui itakuwaje. Yaani kitu cha kwanza naenda nayo Uswazi nikawaonyeshe.
Ewa Hadija, mimi nafurahi nikikuona na wewe una furaha. Kumbe mambo ninayoyafanya yanakuletea, yaani yanakufurahisha. Na wewe endelea basi kunipa mambo mazuri, si unajua eh? Mimi sasa hivi yani ndo damu inachemka, damu inachemka. Wacha kabisa Hadija. Haya, ukitoka hapa nenda moja kwa moja nyumbani, yaani usipite kona kona Hadija, umesikia? Utachukua hela, kuna hela iko pale reception nimekuachia, chukua hela pale, alafu utachukua Uber utaenda nyumbani. Tutaonana tena muda na wakati mwingine nikikuhitaji.
Angalia watu wasije wakatuona Dija. Eh? Ila mambo si ndo haya. Yaani unanifurahisha Dija. Yaani safari hii lazima niwe kijana, nirudi kijana enzi zangu kabisa za barobaro.